Maandalizi so far yamefanyika vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wamejiandaa vizuri leo hii licha ya kwamba kuna ufinyu wa muda. Ukiangalia ratiba, tumetoka Dar es Salaam juzi tu, jana tumeingia hapa baada ya kucheza juzi, na leo tunafanya mazoezi, kesho tuna mechi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ufinyu wa ratiba, lakini so far tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi yamefanyika. Uwanja huu umezuiwa leo usifanywe mazoezi, lakini tumepata sehemu. Sisi ujue hapa Babati ni sio wageni sana. Kwa hiyo tuna machimbo yetu tunayajua.
Ni jirani.
Tumeenda kwenye chimbo, tumefanya mazoezi bila usumbufu wowote na alhamdulillah tumemaliza salama. Tumekuja kukamilisha tu hali ya kufili uwanja hapa kwa wachezaji kabla ya mchezo wa kesho.
Sawa sawa. Nakumbuka mara mwisho mnakwenda kukutana na Simba ilikuwa ni kule Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi. Nataka kufahamu wachezaji mara baada ya kupoteza mchezo ule, mentally, physically wakoje?
Uzuri wa wachezaji wetu wote ni matured, wana experience na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo mchezo mmoja akipoteza hauwezi kuathiri mchezo mwingine. Ule umeshapita na sasa hivi focus yao yote imehamia kwenye mchezo wa nusu finali.
Lakini miongoni mwa timu ambayo inazungumzwa sana semaji ni timu yako ya Singida Black Stars, ukiwepo na jina lako linatajwa sana. Nataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye kile ambacho tunakishuhudia mitandaoni.
Kinachoendelea ndio hicho kinachoendelea.
Hapana, tunataka kusikia kauli yako kwa sababu tumesikia upande mwingine wao hawana taarifa ya barua yenu.
No, uliza swali Bethas.
Barua mmepeleka hamjapeleka?
Tumepeleka.
Mbona bodi ya ligi unatuambia kwamba hakuna barua yoyote?
Mpigie tena Karim Boimanda. Anasema barua ilipitia Dodoma kunywa chai, imeshafika sasa. Nadhani ni masuala ya teknolojia, ilitokea changamoto ya wao kutokuipata kwa wakati, lakini nisiongee kwa niaba yao, ila baada ya kufuatilia kwa sisi kwetu barua tulituma imetoka. Kwa hiyo nadhani Karim kama sasa hivi watakuwa wameipata, anaweza akaja kuthibitisha kwenu kwamba ameipata barua. Sawa sawa.
Malizia hili, nini hasa semaji kimekusukuma? Ni hili hili la waamuzi ama kuna kingine ambacho hatukifahamu?
Ni waamuzi, tumekuwa very clear, ni swala la waamuzi na nisingependa kuliongelea sana kwa sababu tayari tumeshafikisha kwa mamlaka. Mamlaka zikitupa majibu tutakuja kuwaambia.
Ikatokea majibu sasa yamekuwa magumu. Semaji, ni kweli mtajiondoa kwenye ligi kuu?
Siwezi kutabiri. Tuache kwanza, tuishie hapo.
Semaji, kwa kifupi, tuliona post kumtakia apone Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah.
Hali yake ya kiafya pia tumemshuhudia hapa, ni kwamba hatakuwa sehemu ya mchezo kesho ama inakuwa
Sasa hiyo bado sijapata ripoti ya mwalimu, lakini kweli Jonathan Sowah baada ya kupigwa chupa pale uwanjani juzi zile za kurushiwa na mashabiki, jioni hali ilibadilika, kichwa kilikuwa kinamuuma sana, na hata jana tukiwa safarini mchana alilalamika maumivu makali. So mwalimu alikuwa eti mwalimu, daktari alikuwa anamwangalia kwa ukaribu, na kama ameweza kuja mazoezini inawezekana anaendelea vizuri, ila ripoti yake kamili tutaitoa baadaye nitakapopata ripoti kutoka kwa daktari wa timu, nitawajuza hali yake inaendeleaje, na kama kesho atakuwa sehemu ya mchezo ataonekana uwanjani.
Sawa sawa, semaji.
Oya bayo ipake kwanza na wanangu alafu utapiga peke yao. Fresh. Sio mnatupa sana mwanangu. Kimya kimya. Hivyo kimya kipi? Bro, vipi lakini? Poa. Mwanangu anataka kupiga picha kwanza. Nafanya kama demadema hivi hapa.
Au sio?
Camp National Kali.
Uoza. Yaani commentator wanaotaja jina langu vizuri. Ah, unaongeza.
Oya kamaji. Ukitoka tuyajenge.
Timu na wachezaji wazuri wanacheza kitu.
Mtazamaji, kama nilivyotangulia kuambia kwamba tayari Singida Black Stars tayari wameshafika hapa katika uwanja huu wa hapa manispaa ya Kwaraa Babati Manyara. Tayari wameshafika hapa katika uwanja na wanachokifanya hii inaitwa pitch filling, na kama jinsi ambavyo unatizama wachezaji wanashuka kwa ajili ya kwenda kukagua uwanja, na tayari wachezaji baadhi walishatangulia kama jinsi ambavyo nitangulia kukueleza hapo, na kinachofanyika sasa hivi ni wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa pamoja wakiwa wamekusanyika katikati ya dimba hili kwa ajili ya kuzungumza mambo matatu baada ya kukagua uwanja Na kufanya kile ambacho kimewaleta. Na ikumbukwe pitch filling imekuwa ni kawaida ama utamaduni wa vilabu kwenda kufanya kukagua uwanja siku moja kabla mchezo, hata masaa machache kabla mchezo kuanza ama kabla warm up. Baadhi ya timu tumeshuhudia zikiwa zinafanya pitch filling. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea hapa katika uwanja huu ni kwamba wanatekeleza ile takwa lao kikanuni ama kisheria ama kiutaratibu kama jinsi ambavyo unashuhudia. Hao ndio jumla wachezaji wote ambao wanaimarisha kikosi cha Singida Black Stars kama jinsi ambavyo imeelezwa hapo awali. Kwa hiyo wengi ambacho wanakisubiria hapa ni kushuhudia tu hapo kesho mbungi ikipigwa kati ya Simba Sports dhidi ya Singida Black Stars katika hatua ya nusu fainali la kombe la CRDB Federation. Kwa hiyo tusubiri kuona je, kile ambacho wengi wanakitarajia ndicho ambacho kitapatikana. Na ikumbukwe mchezo wa mwisho kati ya Singida na Simba Sports umemalizika hapo juzi tu tarehe 28 ambapo mnyama Simba Sports Club aliondoka na alama tatu. Na ikumbukwe mechi hii si mechi ya kusaka alama, bali ni mechi ya maamuzi, yani konzi moja out ya kwenye mashindano. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unatizama kikosi kimesheheni kweli mastaa kadha wa kadha ambao wanaimarisha kikosi chao. Na ikumbukwe Singida Black Stars ni moja kati ya vilabu ambavyo vimesajili sana, zimesajili tena katika dirisha kubwa la usajili, hata kufanya marekebisho katika dirisha dogo. Kwa hiyo Arthur Bada huyo, kama jinsi ambavyo unatizama, moja kati ya wachezaji ambao wamekiwasha kweli kweli katika mechi iliyopita. Kwa hiyo ni kusubiria tu kuona kama yale ambayo wengi wanayaomba ni kuwa kama dua za wanasingida ambazo zinaomba kwamba mnyama afungwe, ndivyo ambavyo hata wanasimba wao pia wanaomba Singida Black Stars aweze kupoteza katika mchezo huo muhimu ambao kama jinsi ambavyo tumetangaziwa kwamba kama atashinda timu yoyote kati ya timu hizi za Simba ama Singida Black Stars, basi anakwenda hatua ya fainali kwenda kumenyana na timu ya Young Africans. Na huyu ni Serge Poku, moja kati ya maingizo mapya ndani ya kikosi cha Singida Black Stars ambao wamefanya mambo makubwa sana. Trabitra naye huyu hapa akiwa na Arthur Bada, moja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa sana katika mchezo uliopita na kuonyesha kiwango kikubwa. Lakini pia hao ni wachezaji ambao wanahusishwa na vilabu tofauti tofauti kwenye usajili. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unatizama, ni vita nyingine itakwenda kuishuhudia hapo kesho.
Wakiwa wana discuss kidogo na Kifaransa ama naweza nikageuka Pablo muda si mrefu kati ya vitu hapo kuhakikisha kwamba kila mtu ana enjoy na anafurahia kuifuatilia Crown Media. Na kitu ambacho wanakifanya kama nilivyosema ni pitch fill, kwa maana ya kufahamu na kutazama namna ambavyo uwanja ulivyo, na ndio maana hata ukiangalia kule unaona walinda mlango wote wako golini. Sio kwamba wako golini kwa sababu ni sehemu ambayo labda wamezoea kukaa, hapana, wanakwenda kukagua eneo la golini kuna nini, wapi mpira gani ukipigwa nirukeje, wapi kuna kibonde, wapi mstari haujakaa vizuri, ili siku ya Zaidi wako mbele kwenye yaani zile moja ya kama yule pale ni Jonathan Sowah, yuko karibu kabisa na 18.
Wachezaji ambao ndani ya kikosi cha Singida Black Stars Mohamed Jonathan Sowah, lakini nyota mbalimbali tunafahamu kwamba wanapata pitch kuelekea katika mchezo wao wa nusu fainali, mchezo ambao kila mmoja anataka, mchezo ambao kila mmoja anataka kwenda katika hatua ya fainali ya kombe.
Hii ni ishara ya kwamba anakagua yale mazingira ambayo yeye mara nyingi amekuwa yuko na sehemu ambayo amekuwa mara nyingi yuko na mpira, kitu ambacho kinafanyika hii feeling ya sana baada ya hii
Sasa nani kuondoka kwenye Singida FA na nani kusalia hapa hapa katika uwanja
timu mbili kuangalia na kukagua uwanja kubwa wanayozungumza kwa sababu Singida Black Stars amekuwa
hao ni nyota mbalimbali. Ukitazama Singida Black Stars, wachezaji wako timu kama walivyo
mchezo umepigwa hapa katika uwanja wa Kwa hiyo Singida huenda wakawa na sana ya kufahamu uwanja wa
pale, moja kati ya mchezaji
Yaliyomo yamo mwanangu.
nyota wa lakini kwa upande wa baadaye Mapema pia akapewa mawili matatu pale na Captain Kennedy Juma yuko pale na
Mbona sioni kurekodi dakika zihesabu.
Jamaa hajaeka lenzi hapa.
Kwa hiyo koko kidogo na
Yaani mtu hawezi mchukua kwa karibu.
Mbele yako ni nyota wa klabu ya Singida Jonathan Sowah, mshambuliaji huu wa klabu ya Singida naye yuko hapa kama jinsi ambavyo unamtizama, shamaliza session yake ya pitch filling na pia anampita Serge Poku, lakini bado nyota kadhaa, nyota tofauti tofauti wa Singida Black Stars nao wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa sawa sawia. Na huyu ni Maarufu Chake, mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri katika ligi kuu ya NBC Tanzania, na ambaye namuona Trabitra akiwa na Arthur Bada, lakini namuona yupo na Ande Kofi wakiwa wanazungumza mambo tofauti tofauti hapa, lakini Adebayo naye huyu hapa. Nakumbuka huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwika sana, walihusishwa sana na kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini mambo hayakwenda kama jinsi ambavyo ilipangwa, wa dili likaota mbawa, na huyu alikimbilia katika timu ya RS Berkane, lakini kule mambo hayakumwendea vizuri. Tayari ameshatua NBC, yupo anakipiga ndani ya timu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakuwa vipi hapo baadaye, kama itawezekana Singida Black Stars kumfunga Simba ama Singida kukubali tena kufungwa kwa mara nyingine tena. Huyu ni Jonathan Sowah, kwa jinsi ambavyo unaona maelekezo, pengine anasimulia kile ambacho kilimkuta katika uwanja wa KMC ambapo alichezea mshenyento, maana alirushiwa kitu kinachodhaniwa kuwa ni gunzi la muhindi pamoja na chupa uwanjani, wakati ambapo alikuwa ameenda kuanikiza kwa mwamuzi kwamba akatae maamuzi yake, lakini bahati isiyokuwa yake akakutana na mashabiki wenye hasira kali wakafanya kile ambacho ulikiona katika baadhi ya picha tofauti tofauti. Kwa hiyo bado ana kumbukumbu nzuri na mashabiki wa Simba, pengine itakuwa ni wakati wake mzuri wa kwenda kuuliza maswali magumu ambayo wengi wanajiuliza na kuona kama yanaweza kajibiwa kwa ufasaha.
Sasa kwa nini tusingepiga picha moja?
Hapo kwanza sikiza nyimbo ya dini ya ndoa.
Harusi walifanya hapo tumtumie nyito. Ona imejua kama mama yao.
Kama amechanjiwa wale.
Yule anaimba yule bwana.
Itakuwa mzee akifa yule kuna kitu anaokota.
Bwana anaimba.
Sio bure, sio pande.
Ni mtu.
Vijana wa Arusha baki yeye na Maliku.
Ah, noma sana.
Habari yao.
Nakwambia asa tupige picha hii, tumia hii simu.
Bana njoo kwa huku. Leta hata simu hiyo umeipata hapo hapo.
Hii picha tuliyoipata leo nafikiri wazee
Hiyo ukipata
kwamba Arija wao ni finest.
Ndio anacheza dini.
Ila maisha bwana.
Ndio ninachofanya.
Kinga laji mputa.
Uko full msilu hivi kidogo. Hapo hapo hapo.
Wapi?
Haya, wote watatu.
Zao la Njarita.
Zao la Yahya Abdallah.
Hapo nilipokaa katikati ni sahihi kwa sababu mimi kwanza walinikuta, alafu cha pili mimi kaka yao.
Wewe ndo mkongo.
Na mtazamaji wa M15 TV, mbele yako ni wachezaji wa kikosi cha Singida Black Stars, the Black Leopards, wakiwa wanashuka hapa kwa ajili ya kufanya pitch filling. Huyo ni Jonathan Sowah, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa tishio, ambaye anaonekana
Jonathan Sowah bila shaka inawezekana sio sehemu ya mchezo hapo kesho. Kumbuka alikuwa miongoni mwa wachezaji waliocheza katika mchezo uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara baina yao na Simba.
ukimtizama Jonathan Sowah ni kama vile ana majeraha kama jinsi ambavyo unamtizama anachechemea.
Kama ambavyo unashuhudia Jonathan Sowah akiwa mguu wake wa kushoto umefungwa bandage katika eneo la goti, namba yake 3 mgongoni kama ambavyo unashuhudia.
Ni dhahiri shahiri kwamba hali yake ya kiafya pengine kwenye upande wa miguu huenda ana changamoto kama jinsi ambavyo unamtizama, lakini kwa jinsi ambavyo
Hii ni ishara ya kuonyesha pengine inawezekana ana majeraha ambayo amepata. Na kabla ya hapa tumemshuhudia pia msemaji wa kikosi hicho Hussein Masanza akimpost na kumtakia kila la heri kwa maana ya augue pole na arejee akiwa salama.
tunafahamu pengine huenda hii ikawa ni mind game kama jinsi ambavyo wengi wamemhusisha, kwa maana changamoto ambayo anayo pengine huenda ikamweka benchi.
Bila shaka ni ishara kwamba anaweza siwe sehemu ya mchezo hapo kesho, lakini yote yanawezekana kwa sababu hizi ni taarifa za kitabibu zaidi, yawezekana.